Kwa majina naitwa Peter C. Petro, natokea kanisa la Kipela ndani ya mtaa wetu wa Dovya. Ni kiongozi wa watafuta njia ndani ya kanisa letu la Kipela, lakini pia katika kambi letu hili la mtaa wa Dovya la Weekend Camp nilisimama kama katibu wa kambi hili. Ningependa kuzungumzia juu ya kambi letu hili. Kiukweli kambi letu lilikuwa ni kambi nzuri sana ambalo walimu kwa moyo wao mmoja wameweza kutoa mafunzo kwa vijana hawa kwa kiasi kikubwa kabisa, na mafunzo haya vijana hawa wameyapokea vizuri na wamepata kujifunza vitu vingi ambavyo vitawasaidia kumfahamu Mungu na kukua katika njia ya kumpendeza Mungu. Katika kambi hili tulikuwa na vijana wadogo wavumbuzi, lakini tulikuwa na vijana wakubwa watafuta njia. Wavumbuzi hawa wamejifunza mambo mawili. Wamejifunza madarasa, wamejifunza kwenye madarasa yao, lakini pia wamejifunza tuzo, ikiwepo tuzo ya mimea, lakini wamejifunza na madarasa. Madarasa hayo mfano ni nyuki wa shughuli. Lakini tukija kwa upande wa watafuta njia, watafuta njia nao walikuwa na madarasa yao, mwenzi, rafiki, msimamizi hadi kiongozi miaka 15. Lakini pia watafuta njia hawa wamejifunza nishani, ikiwemo nishani ya bustani, ikiwemo nishani ya wanyama, ikiwemo nishani ya usalama wa kambi na nyingine nyingi. Kiukweli mafundisho haya yalikuwa ni mazuri ndani ya siku hizi tatu. Changamoto ambazo tumekutana nazo katika kambi yetu hili weekend camp hii ya siku tatu, kuna baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo tumekutana nazo. Jambo la kwanza ikiwa ni habari ya sare. Sare imekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wetu hawa wadogo. Nadhani mwamko umekuwa ni mdogo ndani ya makanisa washiriki kuwashonea watoto hawa sare. Lakini pia jambo lingine, changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo ni vitendea kazi. Kuna baadhi ya makanisa vitendea kazi havipo kabisa, miongozo ya kujifunzia na vitu kama hivyo. Lakini jambo lingine ambalo tumekutana nao kama changamoto ni mwitikio mdogo wa watafuta njia. Ukiangalia kwenye kambi letu hili, asilimia kubwa ya watoto waliojitokeza hapa ni wavumbuzi. Kwa hiyo changamoto ipo, watafuta njia hawaonekani. Kwa hiyo nadhani hili jambo inabidi tuliangalie kwa namna nyingine. Changamoto nyingine ambayo inatupata katika kambi letu hili ni pale ambapo watoto wameshafaulu mitihani yao hii, wameshafaulu tuzo zao hizi, mwitikio unakuwa ni mdogo sana kwa wazazi kuwanunulia nishani hizi na pini zao hizi ambazo wanakuwa wanafaulu. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Katika kambi letu hili la weekend camp ya mtaa wetu wa Dovya tulikuwa na jumla ya vijana wadogo kwa wakubwa, nikimaanisha wavumbuzi na watafuta njia wapatao 75. Lakini pia tulikuwa na walimu wao ambao walikuwa ni walimu 13 kutoka katika makanisa yetu manne ya mtaa wa Dovya. Lakini pia katika kambi letu hili tulikuwa na wimbo wetu mkuu ambao ulikuwa unaenda kwa jina la I will go, nitakwenda. Lakini pia katika kambi letu hili tulikuwa na mkufunzi wetu mkuu au mkuu wa mafunzo katika kambi letu hili ambaye alikuwa ni Mwalimu Samson Chiganga. Lakini pia katika kambi letu hili la Weekend Camp la mtaa wa Dovya tulipata bahati ya kutembelewa na kiongozi wetu wa conference ya Seki Mr. Nixon Kimboya kwa ajili ya kukagua mazingira ya kambi letu, lakini pia kukagua wanafunzi wetu, vijana wetu kwa ujumla, maendeleo yao, lakini pia wao binafsi, ufundishwaji wao, mitihani yao waliokuwa wakifanya. Hakika ilikuwa ni jambo zuri sana katika kambi letu hili la Dovya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Teddy Mshana, ni mshiriki wa kanisa la Buza.
Lakini katika kanisa la Buza mimi ni mkurugenzi wa Pathfinder. Lakini katika mtaa wetu wa Dovya mimi ni mkurugenzi wa Pathfinder mtaa mzima. Katika kambi letu hili la mtaa wa Dovya mimi nilikuwa katika kamati ya chakula, lakini pia nilikuwa katika wakufunzi, nilikuwa ni mwalimu. Katika kambi letu hili la Dovya tumejifunza mambo mengi, hasa mimi nikiwa mwalimu wa lishe. Watu wamejifunza vizuri kuhusu lishe, na ninaamini kwamba baada ya kambi hili watu wataenda kula vizuri, na hatimaye katika tuliojifunza watoto hawataenda kupata na maradhi kwa sababu watakuwa wanakula vizuri. Pia hata watoto wataenda kufundisha wazazi wao kwa vile ambavyo wamejifunza. Lakini pia nilikuwa katika mwalimu wa darasa la mgunduzi, yani miaka 12. Ninapenda kuwashukuru wazazi wote ambao wamewaleta watoto wao katika kambi letu hili. Kambi letu lilikuwa na furaha, watoto walifurahi sana. Changamoto ambazo tumekutana nazo katika kambi letu hili ni malazi kidogo yalikuwa na shida, lakini changamoto nyingine ni mavazi. Bado watoto hawana uniform, zimekuwa ni shida. Lakini changamoto nyingine ambayo tumekutana nayo ni watoto kutokuwa serious katika mitihani, hasa watoto wa adventure, na hii ni kwa sababu tu hawajazoea mitihani. Tunashukuru sana kwa wazazi kwa kutuletea watoto. Tunaomba kipindi kingine wazazi wasituache, wasione kwamba watoto hawaji kujifunza. Watoto wamekuja kujifunza na watajifunza kwa hao wengine ambao wamefanya mitihani. Tunakaribisha tena katika vipindi vingine. Kuna kambi la mwezi wa 12 ambalo linakuja mbele yetu. Hivyo tunawashauri wazazi waweze kutoa pesa ili watoto wetu waende wakajifunze, ili tuandae watoto katika ufalme wa mbinguni.